Baadhi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu kaunti ya Bungoma wameshinikiza mikakati ya kumbandua mamlakani gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kwa kile wanasema ni ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka. Wanaharakati hao wakiongozwa na Baraza Nyukuri kutoka shirika lisilo la kiserikali la Torch Africa jana waliwasilisha hoja yao ya kuwataka wawakilishi wadi kuishughulikia ipasavyo. Wakiongea na wanahabari baada ya kikao cha bunge, wawakilishi wa wadi wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa shughuli za umma ambaye pia ni mwakilishi wadi ya Khalaba Majimbo Okum alithibitisha kupokea tetesi zao na kuahidi kulishughulikia. Haya yanajiri huku Wangamati akianzisha mpango wa kukusanya sahihi za kutaka kuvunja kaunti hiyo kwa madai ya kuhujumu ama kwa madai ya hujuma kutoka kwa baadhi ya viongozi.
Spika amecommit hiyo petition kwa kamati ambayo mimi ni mwenyekiti, na sisi tutatekeleza tu vile sheria inavyosema. Sheria zetu za majadiliano zinasema ya kwamba spika akisha commit basi inakuwa ni siku 60.
Ikiwa ina meet the threshold, inapelekwa ile House Business Committee ambayo itatamka iwapo itawekwa kwenye order paper ili iletwe kwenye bunge na ijadiliwe.
Hayo yamekuja, lakini ile mimi nataka kusisitiza kwa wenzangu ni kuwa tuangalie undani ikiwa kutakuwa na enough evidence ya kusema kuwa kweli ametumia ofisi yake vibaya, sisi kama jumbe la Bungoma tutaweza wahakikishia wananchi wa Bungoma kuwa tutatenda haki yenu.